Naitwa Timothy Abel Mdinka, niko kwenye bodi ya wakurugenzi wa TATO, Tanzania Association of Tour Operators. Moja ya sababu ya msingi sana na kubwa kwa nini tunaona hili swala la kuweka viberenge kwenye mlima Kilimanjaro ni jinsi mlima wetu ambavyo nchi yetu imeupokea na imeuchukua. Kwanza, hili ni eneo maalum sana duniani, lakini namba mbili, hapa ndipo bendera ya uhuru wa Tanganyika ilipandishwa. Hapa ndipo ambapo mwenge wa uhuru uliwashwa, na wakati unawashwa yalitamkwa yale maneno ya wazee wetu waliotupatia uhuru. Sisi tumekwisha uwasha mwenge umulike mipaka yetu na mengine na mengine na mengine. Na wakati ule hii hata haikuwa ni national park, ilikuwa tu ni sehemu ambayo imetunzwa mpaka mwaka 73 ndio ikaja kuwa national park. Sasa kama huu mlima ulionekana hata kabla hujawa national park kwamba ni muhimu kwa nchi yetu kiasi hicho, na ndipo taifa letu lilipozaliwa, hebu tuupe heshima yake. Mimi naamini hapo ndio mahali patakatifu sana, mahali ambapo nataka paheshimiwe sana kwenye hii nchi yetu. Lakini namba mbili, hata passport yetu ukurasa namba 47 haya maneno yamewekwa. Kama yasingekuwa na msingi, kama mlima usingekuwa na maana, hata haya maneno yasingeweza kuwekwa ndani ya passport yetu unaposafiri nje ya nchi. Ukurasa peke yake namba 47 haya maneno yamewekwa. Ni msingi wa pale chini, foundation yake ni mlima Kilimanjaro. Tafakari yale maneno ya uhuru na umoja ndio yameshikizwa pale kwenye mlima Kilimanjaro. Leo tunakuja kufanya maamuzi ya kuanza kutengeneza mawaya yaanze kushikashika kwenye ule mlima. Mimi kwa kweli pamoja na wenzangu tunaona kabisa hii sababu ni ya msingi na ni ya heshima sana, na ninashauri naomba na natoa wito, ikiwezekana hii nchi sasa tuyatambue haya maeneo kama ni maeneo maalum. Chochote kinachotakiwa kufanyika kwenye haya maeneo, na sio tu mlima Kilimanjaro peke yake, yako mengi, tuyachague na tuyaweke kama special areas ambazo mtu yote akitaka kufanya chochote pale lazima nchi iseme. Tusiseme tu mtu kaja na idea fulani alafu tunaendelea. Hapana, tuyaone kwamba ni maeneo maalum na tuweze kuyaheshimu na tuyaache kwa ajili ya heshima ya nchi yetu na heshima ya mlima wenyewe. Watu wanakuja kupanda huu mlima kwa sababu ya thamani yake, wazungu wanasema value. Tukianza kuweka kama mawaya hivi, miaka 30 ijayo huu mlima utakuwa umejaa mawaya, thamani ule mlima itashuka. Hilo tu mimi ndio sababu ya msingi sana, na nyingine nyingi sana zinaweza zikasupport hiyo. Nashukuru sana.
Naitwa Zainab Ansel, mkurugenzi wa Zara Tours, niko Moshi Kilimanjaro. Tumeweka kikao leo kwa ajili ya TATO, kwa ajili ya issue ya cable car. Napenda kuambia Watanzania wote kwamba kikao hichi kimefanyika na kimeenda vizuri sana, na wote tumekubaliana kwamba hapana cable car, no cable car. Kwa nini? Ni kwamba jambo la kwanza itaharibu ajira ya vijana zaidi ya 10,000. Jambo la pili ni environment, miti mingi itakatwa kwa ajili ya hii cable car. Jambo la tatu ni ajira ya wageni, ya vijana ambao watakaopanda huu mlima. Kwa nini tunasema hivi? Mlima wa Kilimanjaro ni mlima ambao umewekwa kwenye World Heritage, ambao unatakiwa mlima ubaki hivi hivi. Tunaomba mama uliingilie hili jambo, cable car tutaharibu mlima wetu wa Kilimanjaro. Wewe mwenyewe ulishafika ukauona, tunautangaza, tuko kwenye tuna Zara Tours na Zara Charity, tunapanda miti kwa ajili ya kuprotect huu mlima. Naomba mlima uachwe ulivyo. Hii sehemu ambayo inataka kupandishwa mlima wa Kilimanjaro ni sehemu ya mlima wa Machame Route ambao wanapanda watu zaidi ya 60 kila siku, na sisi tunalipa dola 890 kwa mtu kupanda mlima wa Kilimanjaro, ambaye ni hela, mtu anakaa zaidi ya siku 10, siku 6 mlimani na siku 2 ya kulala, one night before na one night after. Kwa hiyo tungependa kusema kwamba hii cable car kuweka kwanza utaharibu, na jambo la pili ni ya umeme, na jambo la tatu ajira vijana wetu watakosa. Kwa hiyo tunasema kwamba no cable car, cable car itaharibu mazingira. Tusiweke cable car wa Tanzania, miti ni mingi itakatwa. Tunaomba Watanzania wote jamani, msikilize hili jambo, hatuhitaji cable car. Mama tusaidie kwenye hili jambo. Asante.
Majina yangu naitwa Engelbert Boniface, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya BFMB Advocates. Kwanza nishukuru uongozi ambao umeitia huu mkutano, na uongozi huo ulikuwa na wizara kupitia waziri wake Mheshimiwa Albano. Kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika leo ni kwamba waziri Kuweza kuonekana katika huu mkutano, na ilihali yeye ndiye aliyealika pamoja na timu yake. Hili jambo kwa kiasi kikubwa linasikitisha na linakatisha tamaa na linaonyesha hadharani kwamba nia ilikuwa ni nini ya kuitisha hichi kikao. Lakini pamoja na hayo yote, leo imefanyika zoezi la upigaji wa kura kwa wadau wote. Wadau wote ambao wamehudhuria hichi kikao cha leo au mkutano wa leo walikuwa ni 558. Hao watu 558 wote ambao walikuwa wamekusanyika hapa wamepiga kura ya hapana, yaani kura ya no to cable cars. Na kwa nini wanasema hiyo no to cable cars? Kuna sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza ilikuwa ni wito wa Mheshimiwa Ndumbaro, waziri wa utalii, ambaye alitamka kwa ile tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2022 akisema kwamba ataitisha kikao tarehe 8 au mkutano tarehe 8 ya mwezi wa tatu huku Moshi, kusudi wadau waweze kuhudhuria na waweze kutoa tamko kwamba aidha wanahitaji kuendelea na cable cars au hawahitaji kuendelea na cable cars. Sasa kura ya leo ambayo imefanyika, pamoja kwamba yeye hakuhudhuria huu mkutano, hata mtu yote kutoka wizarani hakuna aliyehudhuria, hata watu wa NEMC hakuna aliyehudhuria, hata watu wengine wanaohusiana na hii consultation, wale consultants hawakuhudhuria. Sisi kwetu imetupa picha nyingine. Lakini hii no ambayo imepigwa kwa watu 558 ina maana kubwa sana. Moja, ina maana ya kukataa mradi mzima, kwa sababu mradi mzima unalenga kuharibu mlima Kilimanjaro au kuutowesha mlima Kilimanjaro usiwepo. Na huu mlima Kilimanjaro usipokuwepo, hiyo snow isipokuwepo hapo juu, ni kwamba utalii Tanzania umekoma. Kwa nini tunasema utalii Tanzania umekoma? Huu utalii tunaosemea utalii ukishakoma ni kwamba wafanyakazi au beneficiaries ambao mlima Kilimanjaro una employ watu zaidi ya 3,000 kwa mwaka, ina maana hawa watu wote wataenda kukosa ajira. Hawa watu wote wakishakosa ajira, kuna watu ambao wako nyuma yao wanawategemea, Watanzania wenzetu ambao hawajasoma, ambao wanategemea nguvu yao, wanategemea jasho lao kusudi waweze kunufaika na kuendesha maisha yao. Kwa hiyo ukishamaliza au ukishakatea haki yao ya kikatiba ya kufanya kazi, ina maana umewanyima haki ya kuishi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa hii Wizara ya Utalii iangalie kwa kina sana kwamba hii no ambayo imeandikwa kwenye hizi t-shirt za wadau ina maana ya kwamba hawataki maisha ya Mtanzania anayenufaika moja kwa moja na huu mlima yaingia hatarini. Huu mlima kama zikiweka hizi cable cars ni kwamba unakuwa umesema watalii stop kuja Kilimanjaro, na unakuwa umewaambia ajira zimekwisha, lakini pia unakuwa umewaambia kwamba kafeni na njaa. Mimi ninachokijua kwamba ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ni ya kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Sasa tunainuaje uchumi wa mtu mmoja mmoja kama hatuwezi kuinua ajira? Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshakutuambia kwamba ananuia kuajiri watu milioni 8. Sasa kama hizi ajira za watu 3,000 sasa hivi zimetoweka kwa kumuinvite huyu mgeni, kwa kumuinvite hii kampuni inaitwa Avan Kilimanjaro Limited ambayo inaenda kuajiri watu 50, tujaribu kulinganisha hawa watu 50 kwa watu 3,000 ni wapi ni wengi? Lakini tujipime, huu mlima wa Kilimanjaro ni mlima ambao umesimama peke yake na ni mlima ambao una maajabu yake. Hatutaki mtu aje atembee ashuke, hapana. Huu mlima kwa watu kupanda na kushuka una uspesho wake, na sisi tunachotakiwa kufanya au wizara inachotakiwa kufanya au serikali inachotakiwa kufanya ni kupromote huu mlima kuliko kuharibu kwa kuleta hivi viberenge. Ili hichi kitu tunachokisaini ni kwamba tunafanya maandalizi kwamba ina maana serikali isipokuwa tayari kuzima hili jambo kwa njia ambayo tumeonyesha ya amani, ni kwamba hatuna option nyingine zaidi ya kuingia mahakamani na kuishtaki serikali kwa kutaka kuwasababisha Watanzania wasipate haki yao ya ajira na wasipate haki yao ya kuishi. Hilo ndio jambo letu kubwa sana, kwamba hii tunaomba walielewe kwamba wasipokuwa tayari kutekeleza alichokitamka Mheshimiwa Waziri Mkuu Na anachokiimba kila siku Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Kama wasipoweza kuwa tayari kwamba hili jambo liishe, wasilete haya hivi viberenge ambao wanataka kuvileta, sisi na wateja wangu hatuna namna nyingine zaidi ya kuingia mahakamani na kuomba zuio la mahakama ili jambo lisiweze kuendelea, kwa sababu halina afya kwa serikali, halina afya kwa Watanzania.
Tukitumia cable car inaweza ikawa ni kichocheo cha kupata watalii kwa wingi, lakini ni ukweli usiofichika kwamba ili tuweze kupata watalii kwa wingi kwenye hifadhi zetu na vivutio vyetu, ni lazima tutengeneze vivutio vyetu. Cable car athari yake italeta madhara makubwa kwenye ajira zetu. Ajira za pota zitapotea, magaidi, wapishi, hoteli, tourism lodges zote zitakuwa kwenye wakati mgumu.
Kilawila, mwakilishi wa Freelance Guide Tanzania. Ili kuwezesha cable car iweze kufika pale wanakotaka iende, ni lazima tufyeke msitu wetu, upana usiopungua mita 4. Wakati agenda 2030 ya mazingira duniani, sisi tunafyeka msitu. Je, tunataka kuachia nini watoto wetu? Kama mnasema theluji itapungua mlima Kilimanjaro by 2030, sisi tukakate miti, inawezekana?
Tunaipenda nchi yetu na tumekuwa waaminifu na watii kwa nchi yetu. Tuko tayari kutoa mawazo ambayo yatasaidia nchi yetu iweze kupata wageni wengi zaidi na tuweze kuanzisha product nyingi zaidi ili mlima Kilimanjaro